Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu nikusaidie ndugu.
Utanisaidia nini? Wewe unadhani kuna kitu gani utanisaidia mimi? Zaidi ya mimi kukusaidia wewe. Nisikilize. Kijana, unavamia miji ya watu pasi na kuuliza. Sasa kosa ulilofanya nimekusamehe kwa sababu haukuwa unajua kama unafanya kosa. Ila endapo utarudia hilo kosa utapotea. Nakupa onyo na nakufundisha. Endapo ukiingia katika miji ya watu hakikisha unauliza kabla ya kuvamia huo mji. Mimi ndio mfalme wa kijiji hichi. Naitwa Chiza.
Kuna mgeni kaingia.
Ndio sababu ya kuita hapa mkuu.
Kwa nini hukufanya kazi yangu?
Kuna mtu ameingilia kati.
Na ndio huyo mgeni mwenyewe. Sishindwe kufanya kazi. Hatujawahi kushindwa kazi. Naomba twende tukafanye kazi. Sawa. Sasa badala ya wewe ni huyu. Nakupa kitu kiweze kukusaidia. Shika.
Yaani hapa kunatolewa na kafara, yaani tunaungaunga usiku hapa mkitoka kuna giza. Toka hapo saa 1.
Unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Kwa hiyo Joyce, umekuja hapa umeamini ya kwamba mimi nitakusaidia?
Ndio.
Vizuri. Sikia nikwambie, mimi sina uwezo huo kama unaosema, lakini namtumia Mungu wangu aliye hai ambaye pekee ndiye alinituma kuja mtaa huu kwa ajili ya kutoa huo msaada unaozungumzia. Sasa basi, kwa kuwa umeamini hivyo, mimi nitatenda kadri ya imani yako ilivyoamini, na ninategemea kwamba utapokea nguvu na utakuwa mpya tena. Umenielewa binti?
Sawa.
Basi sawa, Mungu akubariki sana.
Asante.
Sawa sawa bibi. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu ndugu zangu. Unajua huyu Mungu sisi huwa anatupenda sana. Kwenye nyakati ngumu tunazopitia yeye ndio huwa anaonekana. Zile vurugu zote zinazotokea kwenye huu mtaa wenu ni ukosefu wa Mungu, maana nyinyi mlimtenga Mungu kama kuwa mtetezi wenu.
Oh, jana mwanangu nimeenda kuangalia mpira lakini mwanangu nimeboeka kinoma yani. Wapi? Si pale banda la kati mwanangu, kwanza waongee ujinga, mara mimi nini, mimi mwenyewe nikaoma wanatoka mara mpira wenyewe eleweki. Oya, huyo Onana asipigwe tobo mwanangu. Ile Maniu ni mbovu vibaya mno. Eh?
Sema unajua nini mwanangu?
Ah,
Hebu tuachane na mpira. Unajua kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Si katika swala ya kazi yetu mwanangu.
Mimi najua kwamba wamhofia yule jamaa.
Wewe unachukulia swala rahisi.
Wewe usiogope. Yaani yule kwetu si mbona mtoto mdogo. Alafu kama unavyonijua mimi mwenyewe, kama unavyoelewa mwenyewe yani.
Lakini kama mtatembea na Mungu kwenye kila njia mtakayotembea, mkawa mko na Mungu, nataka niwaambie kitu, mtapokea na hamtasumbuliwa tena na hivyo vibwengura. Haleluya. Nataka niwaambie kinachotakiwa nyinyi ni imani tu, ni kuongeza imani yenu, ni kumpokea Mungu huyu aliye hai, ambaye Mungu aliyesimamisha mbingu pasipo na nguzo, Mungu asiyetishika na kitu chochote, Mungu wa vitu vyote, aliyeumba mbingu na nchi. Amen. Niwaambie kitu, nyinyi msitetereke. Nataka niwaambie kitu. Hizi shida zote zinazotokea huu mtaa ni kwa sababu nyinyi mmeshindwa kumwamini Mungu aliye hai.
Yaani yule tunaenda kumkalisha yani. Nikisema ninapanda Lushoto huko Sambani huko kwa wale wazee wangu nikaenda kufanya mambo yangu. Yaani ujankiza nitoa nyuma nitoa mbele. Nkikonta hantakonta hankitenda hivi nkihomea kuja nkihomea ve hivi nkitenda hivi hii. Ele. Gati. Nitamshangiza nitamtoa shale. Aho gati akitenda hivi mba mba mba. Chali. Kuna kitu rahisi. Ah, nimekuacha kidogo rafiki yangu. Kitu rahisi wala usijali.
Sasa haya. Unajua mpaka sasa hivi sisi hatuna kitu chochote cha kutusaidia. Inaonyesha yule jamaa kuna nguvu za ziada anatumia.
Yaani kwa jinsi ninavyomuona yule jamaa, kwanza mtoto mdogo. Yaani ule mapema tu tunamaliza na aongei lolote.
Mdogo.
Na kwa jinsi nilivyokuwa na ile hamu ya kula nyama, unajua ni siku nyingi kidogo sijakula. Sasa ule akijiingiza na jinsi gani alivyokomaa komaa yule tunamlost.
Ah, jamani mandevu mandevu yale.
Achana naye, aniambie lolote ule mbona. Ule yani ule wewe nakwambia mwanangu ukipanda juu huko. Wewe acha tumalizana naye.
Sasa inabidi tukienda kule tuende wote mwanangu. Na mimi nataka nikaongeza kwa sababu kuna mtu mmoja naye. Nataka nikamlimishe ushuhuda.
Poa mwanangu. Ila wangu usiwaze sana. Tamalizana naye tu mwanangu.
Oh, sema ngine hata mbili.
Ah, unaushaza hayo nao mambo yako ya kupiga vizinga mwanangu wewe. Ah, eh. Yaani mambo yako ya kupiga vizinga yani uache mwanangu.
Mwanangu 200.
Ah, hebu niache bwana.
Wakope.
Ndio. Kwa sababu kama mtatembea na Mungu aliye hai, hizi shida zote mnazoziona kwenye mtaa zisingetokea. Maana Mungu wetu hajawahi kushindwa jambo. Ukitembea na Mungu kila siku anabaki kwenye nafasi yake, anajua wewe unamtumikia. Tunaelewana vijana? Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mtembee na Mungu, msitembee na hakuna mchawi anaweza kunigusa mimi. Mimi niko na Mungu aliye hai. Muda wote ananilinda, kushoto, kulia, nyuma na mbele, natembea naye. Ngoja niwaambie, maandiko yanasema kwamba Zaburi 23 mstari wa kwanza kwamba Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunaelewana? Karibuni vijana. Kwa hiyo nataka niwaambie hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kunigusa, maana mimi niko na Mungu, nikitembea niko na Mungu, maana Bwana ndiyo mchungaji wangu. Kwa hiyo hakuna kitakachoniteteresha, maana kila nikitembea niko na Mungu mbele yangu. Haleluya sana. Jembe la Yesu. Msiwe na shaka. Tunaelewana? Kwa hiyo nyinyi tembeni kifua mbele, mjidai.
Amina.
Kijana, maneno yako yanatamanisha. Kauli zako zitakuponza hizo.
Zitakuponza. Hakuna shida, hakuna shida. Hao ndio vigagula sasa. Wanaona moto wa Yesu, wanaona nuru ya Yesu. Nyinyi msiwe na shaka, mtumainieni Bwana atakuwa mkombozi kwenye maisha yenu. Tunaelewana? Kwa hiyo nyinyi msijali. Kuna siku nitawaalika kwenye nyumba ya Bwana nitakayofungua, mje.
Mkutane na wenzenu wenye imani ya kimungu.
Amina.
Amen, amen, amen. Sawa. Haya, haya, haya.
Ubarikiwe kwa Mungu.
Ah, habari yako?
Oh, safi kidogo habari. Vipi?
Ah, oh,
Ah, ah.
Usinisogelee.
Usinisogelee.